Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mkurugenzi, itakamilika nini? Kwa nini uliwahamisha na stendi haijakamilika?
Mheshimiwa Rais, stendi bado haijakamilika kwa sababu ukamilishaji wa stendi ule unatumia mapato ya ndani, lakini
Sasa kwa nini uliwahamisha?
tuliwahamisha kama sehemu ya maagizo
Maagizo nani alikupa hayo maagizo?
kutoka kwa Mheshimiwa RC na Mheshimiwa DC.
RC na DC, kwa nini mmewahamisha watu kabla hamjamaliza stendi? RC, hebu eleza hapa.
Mheshimiwa Rais,
Sikilizeni mkuu wa mkoa aeleze, wanasema alitoa maagizo.
Mheshimiwa Rais, mimi nilikuja nilitembelea maeneo haya, nilitembelea stendi hii hapa ndogo, nilitembelea na soko. Kwenye soko mazingira niliyoyakuta ndio niliagiza halmashauri weke mpango mzuri wa kukarabati, kwa sababu mazingira haya yalikuwa mabaya sana, na kama unavyoona hata mapokezi ya soko hapa mbele sio mazuri sana. Kwa hiyo tuliagiza halmashauri tafute eneo la muda la kuwaweka wafanyabiashara ili waweze kuruhusu ukarabati hapa ndani, na kwa kweli walifanya hivyo, wakaendelea na ukarabati. Tatizo lililojitokeza ni spidi ndogo ya ukarabati wa soko na kuwarudisha wale wakina mama. Wengi walikuwa wakina mama ambao walihamia upande mwingine, ambao pia tulitafuta muda, tulienda kuongea nao na tukawapa matumaini kwamba soko linaisha ili baadaye warudi pale. Baada hiyo ndio uamuzi wao wanafanya kwa ajili ya soko. Lakini hapa
Sasa kwa nini soko halikuisha sasa kwa mwaka mzima? Umesharudi kulikagua hilo maagizo yako?
Mheshimiwa, tulipokea maelekezo na mimi nilikuja. Tatizo la hapa walichokuwa wanalia kwamba mapato ya ndani ndio yanayotumika na hayatoshi kuweza kumaliza kwa mara moja. Hayo ndio majibu ambayo tulikuwa tunapewa kwa halmashauri kwamba kwa sababu wanatumia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais. Lakini
Halmashauri hii inapokea kiasi gani kutoka serikali kuu, bajeti yenu?
Mheshimiwa Rais, bajeti yetu kutoka serikali kuu, bajeti yetu jumla kwa sasa hivi ni bilioni 27 hivi.
Sasa kama bajeti inayotoka Wizara ya Fedha ni bilioni 27, mmezitumia wapi bilioni 27? Palikuwa na ubaya gani kufanya ukarabati hapa, kujenga stendi na kumaliza? Hizo fedha mnazipeleka wapi wakati zimeletwa kwa ajili ya maendeleo ya Mandela? Kwa hiyo hizo bilioni 27 ziko wapi?
Mheshimiwa Rais, bilioni 27 hizo kama total budget ni pamoja na sehemu ya mishahara roughly kama bilioni 17 na fedha zingine za uendeshaji wa halmashauri kulipa mishahara.
Zinaendesha nini halmashauri? Kwa sababu tumeshapanga na bunge limeshapitisha kwamba kila fedha zinazotumika asilimia 40 lazima zitumike kwenye development project. Development project zako ni zipi?
Mheshimiwa Rais, pamoja na soko hili pia tunapeleka fedha kwenye mashule.
Si umesema soko hili mmechanga wenyewe?
Ndio mkuu.
Sasa mbona unataka kusema tena ni fedha zilizotoka hazina?
Hapana, hizi ni fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, hizi fedha tunazotumia kwenye ukarabati wa soko ni fedha zetu za mapato ya ndani.
Nauliza, zile zilizopangwa kwenye budget zinazotoka kwenye serikali kuu zinatumika wapi? Palikuwa na ubaya gani? Unazungumza hili soko limechelewa. It's fine kwamba makusanyo yenu ni madogo. Kwa nini ukutumia sasa hizo fedha zilizotumwa hazina? Ungekuwa umeshamaliza kwa mwezi mmoja tu.
Tutahakikisha tunafanya hivyo Mheshimiwa.
Kwa nini hamkuzitumia hapa? Kwa nini hizo fedha zilizotoka hazina hamkuzitumia hapa? Hamkuzitumia kwenye stendi, mmekaa nazo, unaniambia kwenye project nyingine. Ni zipi hizo project?
Ndani ya fedha hizo Mheshimiwa Rais ni pamoja kwa mfano hizo milioni 400 ambazo tumepata kwa ajili ya ujenzi wa maternity ward ambayo tunajenga pale, pamoja na maeneo mengine ambayo tuna kama
Unajua wewe uwezo kanidanganya. Kwanza mimi nimechukua hesabu. Umenielewa? Naibu Waziri wa Afya, hizo fedha zilizojenga pale si zilitoka Wizara ya Fedha?
Ni sahihi Mheshimiwa Rais.
Zilitoka hizo milioni 400.
Ndio.
Ni kama zinavyotolewa kwenye halmashauri zingine.
Sahihi Mheshimiwa Rais.
Sasa mbona wewe unaniambia wamejenga maternity leave kwa ajili ya fedha za kutoka hapo?
Hapana, ni fedha ambazo zimeletwa kutoka serikali kuu.
DC, hebu nieleze matatizo ya hapa. Wewe ndio DC hapa. Na uzungumze kwa uwazi tu kwa sababu mimi nafanya assessment zangu.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Kiukweli haya yanayozungumzwa ni kweli ni maagizo ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Lakini kinachotokea tukiagiza miradi hii iishe kwa wakati, tatizo linalotokea kunakuwa na mabishano kutoka halmashauri na kamati ya usalama. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa vigumu hata kuweza kufikia hapa tulipo.
Kamati ya usalama si iko chini yako? Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo umeshindwa kuicontrol kamati ya usalama ya wilaya, au ni kamati gani ya usalama unayoizungumza?
Hapana, sijashindwa. Hata hivyo tulishawaelekeza kwamba mwishoni mwa mwezi huu kufikia tarehe 26 ujenzi huo uwe umekamilika Mheshimiwa Rais wa soko.
Wewe mkurugenzi una miaka mingapi hapa?
Miaka mitatu Mheshimiwa Rais.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi?
Kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi Marekani, Mheshimiwa Rais.
Sasa umetoka Marekani unafanya kazi za kipumbavu hivi hapa. Haya, ndugu zangu wananchi, nimewasikia. Asanteni sana kwa makaribisho ya hapa Nachingwea. Mengine mniachie mimi. Mungu awabariki sana. Nina mkutano mwingine nitafuatilia hapa mimi mwenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.